News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam, huwa ligani mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 na kukaribisha kuweza kufuata taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Kama kawaida, msomaji wako ni mimi Safari Almas. Tega sikio, nipe macho, karibu. Tuanzie na huko Ilakala ambako mtu mmoja baba wa familia anayeitwa kwa jina la Lokaba amepotea ndani ya ziwa Tanganyika mwanzoni mwa wiki tunayo katika kijiji cha Ilakala, sekta Tanganyika, tarafani Fizi. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa kijiji cha Swima Bwana Musa Swima ameonyesha kuwa Mwanga alienda kutegua makira bila kurudi nyumbani kwake, tofauti na ilivyo desturi yake kama alivyoeleza kwenye TV yako.
Kuhusu hapa kijiji chenye kuwa pembeni yangu, kijiji cha Ilakala, baba mmoja wa miaka zaidi ya 60 pale jana alipotea maji na mpaka hivi ndo bado hajaonekana, lakini hivi ndo bado watu wangaiki wanashughulikia kutafuta. Alitoka kwake mida ya masaa 10 kuelekea maji kwenda kutegua makira kwa ajili yeye ni mvuvi. Alitega makira yake na saa 4 ya mchana pale jana. Ilipofika magharibi masaa 10 akakamata kasia akasema anaenda kutegua. Mpaka hivi ndo bado hajaonekana. Familia pamoja na wajirani pamoja na kamati ya wavuvi kafanya jitihada ya kwende na tafuta wakafanikiwa kupata nani mtumbwi, wakafanikiwa kupata mtumbwi, lakini hii mtumbwi ilikuwa imezama. Na mpaka hivi ndo bado kabisa mwili hujaonekana na watu hawajajua kama ni nini. Hiyo ndio taarifa ni kutokea hapa.
Halipoulizwa ikiwa eneo hilo la ziwa Tanganyika kuna wanyama wakali wa maji au je, Musa Swima ametoa hapa mwangaza.
Unaona mamba wapo katika ziwa Tanganyika, vilevile viboko wapo katika ziwa Tanganyika, wapo wote hapo nani wote hao wapo na ndio hivyo. Na wakati yeye alienda, unajua kama pale jana kwanza pale yaani kwanza juzi yake mpaka pale jana wa Atedo walifanya nani msaada kwa wakimbizi na watu wako na kamata nani kidogo kidogo, na pale jana ndo tuliuliza, ikaonekana kama alikuwa akikamata, yaani ikaonekana kama alikuwa anakamata kidogo, alikuwa anakamata kidogo na akaenda maji. Yaani kwa sasa hivi vyombo vya usalama yaani vinaendelesha nani uchunguzi, na hiyo uchunguzi kuanzia nani PNC na wengine watu wa usalama wakishirikiana na komite ya plage vraiment yani na familia yani unaendelea. Sura ni kuonyesha, inaonyesha kwamba mtu atakuwa amekufa, mtu atakuwa amekufa kwa ajili alilaga kunyumba ya kwamba anaenda kutegua makira na yeye na mtumbu wake. Na sasa leo watu kwa kwenda wanatafuta wanakuta mtumbu mbo huko ndani ya maji na mtumbu unajifunikia, ndio hivyo. Na makira yenyewe yani alikuwa ndo bado hajategua, lakini kizera cha makira kilionekana na familia ikasogota ile makira, lakini mtu mwenyewe mpaka hivi ndo bado hajaonekana.
Na huko Fizi Center, makao makuu ya tarafa la Fizi, ni kwamba 600,000 ndio idadi ya wahamiaji wa ndani walioko katika sehemu mbalimbali tarafani Fizi ambao wanaendelea kupitia hali ngumu ya maisha. Kwa jambo hilo, administrator wa tarafa la Fizi ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa na mashirika ya kiutu kwa ajili na misaada. Na mkaribisha mwenzangu Grace Pascal kwa habari zaidi.
Hayo ni masemi yake kiongozi wa tarafa la Fizi Sami Kalonji Badibanga wakati wa mahojiano na mwandishi.
Wako. Alihakikisha kuwa suala la wakimbizi wa ndani ndilo linagonga vichwa vya viongozi ukiachana na tukio lile la Kasaba. Wananchi hao wanahitaji msaada wa chakula, pesa na vitu kadhalika, sababu hawana lolote.
Mnajua kwamba tangia tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka tunao mubilima birefu ya tarafani Fizi kuna vita kali kati ya majeshi zetu za FARDC kusaidiwa na wazalendo wanapikana na Komino Twirwaneho Red Tabara mavikundi za M23 mu sekta ya Lulenge, sekta Mtambala, sekta ya Tanganyika. Kila siku wahamiaji wa ndani wanakuwa wengi sana. Tangia kijiji ya Urukezi ilikuwa centre ya mapikano kali, kuna wahamiaji wa ndani wengi wenye kupatikana kati ya vijiji saa Fizi Centre, Kasonge, Kananda, Mukera, Lumanya, Kichula, Atete na Kitumba, Kazaro, Ilambo na vijiji vingine vingine kwenye wahamiaji wa ndani wako wengi sana. Wanawake, watoto, baba wa mama wako wengi sana, wanalala ndani ya pori na hawana chochote. Tunaoka ya kuona watoto wenye hawaendi shule watakuwa biashara teketeke ku mavikundi zenye kushika silaha kukamata na kuwaingiza kwa nguvu mkijeshi. Kuna wanawake wajazito wenye wanazaliwa hata ndani ya pori. Tunaomba kwa serikali yetu ya Kongo kwa kutuletea msaada ya kusaidia wandugu zetu wenye kuteseka, wenye manyumba zilichomewa na M23. Kuna wenye walipoteza mifuko zao, kuna watu wenye wako na vidonda ya masase na wengine wenye walipoteza maisha na kupoteza wa ndugu zao muhizi vita kali ndani ya tarafani Fizi kubilima birefu ya tarafani Fizi. Kwa leo ndani ya tarafani Fizi tuko na 600,000 wakimbizi wale wahamiaji wa ndani 600,000 tarafani Fizi. Wandugu zetu wana makumu za kutosha.
Ni vema ukumbushwe kuwa wakimbizi hao waliyahama makazi yao kwa vita kati ya waasi wa M23 wakisaidiwa na Red Tabara na Twirwaneho dhidi ya FARDC na Wazalendo milima mirefu ya tarafa la Fizi.
Huko Rutshuru ni kwamba lida wa kijamii wa Rutshuru amesikitishwa na kitendo cha kitengo cha ISSM jimboni humo kutokusema chochote kulingana na vitendo mbalimbali vinavyotekelezwa na waasi wa M23 katika ziwa Edouard. Katika mahojiano na TV yako Alhamisi, lida huyo wa kijamii Mukanda Mbusa akiwa mjini Rutshuru amesema kuwa jeshi la M23 waliweka meli za kivita katika ziwa Edouard, pia akionyesha kuwa kuna baadhi ya watu katika shirika la ISSM ambao wanatumika na waasi wa M23. Kwa jambo hilo ameomba kitengo hicho kuwa na tabia ya kuripoti kwa viongozi wa kijeshi. Mukanda Mbusa kwenye line ya TV yako.
Tangu jana siku ya tatu tarehe 11 mwezi wa sita, arme ya M23 terroriste waliweza kuinstaller bateau de guerre kwenye ziwa Lac Edouard pale Vitshumbi. Na ni kusema hivi, Lac Edouard iko partie intégrante ya Parc National de Virunga. Ingekuwa ICCN inakuwa ya kwanza kualerter, mais tunashangaa wameweka bateau de guerre pale, na hiyo bateau de guerre inaonyesha kama M23 iko na intention ya kuattaquer ma cité sawa vile Kyavinyonge, Kasindi Port pour atteindre Kasindi frontière. Wakikamata hiyo maeneo ni kusema vile ya Butembo, vile ya Beni, hata Bunia na imekuwa en danger. Wakati walikamata mbele wakamate Goma, walianza kamata Minova kuétouffer Goma, na hiyo tunaalerter wa autorité militaire waweze kufanya nguvu chini, waone gisi ya kurenforcer marine congolaise ku Lac Edouard, na vile vile waweze kurenforcer maposition militaire kuboro ya Lac Edouard sawa vile Musenda, Kisaka, Kyavinyonge na vile vile Kasindi Port. Na tunaalerte tena tukisema kama kuna watu fulani wa ICCN, wa aja wa ICCN ambao wanakuwa na collaboration na waterroriste wa M23, kama vile leo Nyakakoma wameuvalisha wa M23 matenia wa Ecogarde na njoo wenye wanachunga Nyakakoma. Hiyo yote ni mambo yenye inaonyesha waziwazi kama kuna watu ndani ya shirika la ICCN ambao wanacollaborer na Ennemi. M23 imedétruire parc national ya Virunga tangu miaka 4 hivi, lakini watu wa ICCN hawadénoncer. Hiyo kutodénoncer ndiyo inaacha tunadouter kama kuna watu fulani kwenye shirika la ICCN ambao wanacollaborer na
Na tumalizie na habari zingine za huko Kinshasa ambako Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka anawasilisha takwimu ya kiuchumi iliyosifiwa kama mojawapo ya miundo zaidi katika miaka hivi karibuni. Chini ya utawala wa nguzo ya kwanza ya mpango wake ulilenga kutoa nafasi za kazi na ulinzi wa nguvu na ununuzi. Mageuzi kadhaa na vitendo vilianzishwa kama uchumi ulioimarishwa, bei ndogo ya chakula na uwekezaji unaoendelea. Kuhusu uimara wa uchumi uliopatikana ni pamoja na utulivu wa chenchi inayochukua dola moja za Umarekani sawa na 2856 faranga za Kongo tangu Agosti 2024. Mafanikio mengine makubwa ni akiba ya kimataifa iliongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 4.82 hadi dola bilioni 6.15, zamana ya usalama wa kifedha na uaminifu kwa washirika wa kimataifa. Serikali ya Suminwa pia ilirekebisha SMIG kwenye 14,500 kutoka Mei 2025. Kiwango hiki kitabadilishwa hadi 21,500 kuanzia mwezi Januari 2026. Mambo mengine aliyoyatekeleza Suminwa ni usimamizi bora zaidi wa bajeti. Uboreshaji wa matumizi ya umma pia uko katika moyo wa kupanda kwa uchumi. Gharama katika hali ya dharura iliongezeka kutoka asilimia 33 mnamo mwaka 2023 hadi asilimia 12 leo hii, ikionyesha mchango mkubwa wa kiutawala. Gharama za taasisi zilipunguzwa kwenye asilimia 30 wakati mikopo ya uwekezaji iliongezeka kutoka asilimia 32.6 hadi asilimia 44. Mwelekeo wazi kuelekea gharama muhimu haswa katika sekta za kimkakati za kijamii kama vile afya, elimu na miundombinu. Bila kuhesabu juhudi zilizofanywa katika uboreshaji wa hali ya maisha vikosi vya jeshi la taifa FARDC na polisi wa kitaifa kupitia kuongezeka kwa mishahara yao mara mbili. Kuhusu mabadiliko ya muundo wa uchumi, maendeleo kadhaa mashauri yanapaswa kusisitizwa ikiwemo kupungua kwa bei ya bidhaa za msingi. Hatua zilizochukuliwa na serikali zilifanya iwezekane kupunguza bei kwa nguvu ikiwa asilimia 13 kati ya 2023 na 2025 kulingana na maeneo, kuleta utulivu wa bei ya mafuta na kumaliza madeni kwa makampuni za mafuta. Hadi leo mapungufu ambayo yalikuwa wastani wa kila mwaka ya milioni 340 yalipungua sana mnamo mwaka 2024 baada ya udhibitisho wa dola za Umarekani bilioni 31 milioni 564 na laki 2 42.88, ikiwa ni kushuka kwa karibu asilimia 91. Hatua ya serikali pia inalenga mahitaji ya msingi kama vile mahindi ambacho ni chakula kikuu katika majimbo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mfuko wa mahindi wa kilo 100 umetoka kwenye 255,000 faranga za Kongo hadi kushuka kwenye 150,000, ikiwa ni kushuka kwa zaidi ya asilimia 41 katika miezi michache. Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hadi hapo ndivyo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni FiziNews24, tunakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.